Simba na Yanga ni timu za Kariakoo jijini Dar es Salaam. Simba wanatokea mtaa wa Msimbazi, huku Yanga ama Young Africans wakitokea katika makutano ya mitaa ya Jangwani na Twiga. Hizi ni timu kongwe kuanzia Kariakoo jijini Dar es Salaam na Tanzania, bila kusahau Afrika Mashariki na Kati. Katika miaka ya hivi karibuni, timu hizi zimekuwa kivutio kikubwa kwa klabu za Afrika Mashariki na Kati kwa kuzingatia usajili wao pamoja na matumizi ya kiasi kikubwa cha fedha katika uendeshaji wake. Matamasha mawili ya kilele cha Wiki ya Mwananchi na Simba Day ni ishara tosha ya kuonyesha ukongwe wa timu hizi, kwani bila kujali viingilio, mashabiki wa timu hizi hujaza uwanja kwa ajili ya kutazama matamasha yao. Hata wachezaji wanaosajiliwa na timu hizi huongezeka umaarufu, kwani tayari wanakuwa katika timu maarufu na kongwe Tanzania. Naam, hawa ni watani Simba na Yanga. Sasa zinapambana kuonyesha uwezo wao uwanjani. Furaha ya timu hizi ni kupambana ndani na nje ya uwanja, na hakuna upande unaokubali kirahisi kushindwa kwa jambo lolote lile. Huu ni upinzani wa hali ya juu, na hizi ndizo Simba na Yanga, alama ya watani wa jadi Tanzania. Ukubwa wa timu hizi unarithishwa kwa mashabiki wao. Wengi wao hujikuta tu wanashangilia timu mojawapo, japokuwa wengine wana visa vya kihistoria vinavyofafanua ushabiki wao wa moja kwa moja kwa timu hizi. Kwa sasa timu zote mbili zinaingia katika mfumo mpya wa uongozi na uendeshaji ambao ni wa kisasa zaidi, unaoweza kuzifanya klabu hizi kujitegemea huko mbeleni. Soka la sasa linaendeshwa kisasa na Simba na Yanga zipo katika usasa huo unaotakiwa na mifumo ya sasa ya soka Afrika na duniani kwa ujumla. Hakika Simba na Yanga ndiyo alama ya soka la Tanzania, japokuwa zipo klabu nyingine zinazofanya vizuri zaidi, na mchezo unaowakutanisha wakongwe hawa, nyasi huwaka moto. Hii ni dabi inayokutanisha timu mbili kubwa kote eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na ni Simba na Yanga. KariakooDerby ndiyo dabi kubwa kuliko zote nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Mechi baina ya timu hizi huvuta hisia za washabiki kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati, na hii ni kutokana na timu hizo kusheheni washabiki mbalimbali kutoka timu hizo wanaovutiwa na historia ya timu pamoja na wachezaji kutoka sehemu hizo wanazozitumikia timu hizo. Upinzani baina ya timu hizo una asili mbili. Kwanza ni ya kimpira, lakini pili ni ya kiitikadi na mifumo ya kisasa na mfumo wa kimaisha. Baada ya mpira kuingia nchini kwenye miaka 1920 na baadaye ligi ya kwanza ya mkoa wa Dar es Salaam kuanza, timu zote zilizoshiriki ligi hiyo zilikuwa za taasisi za serikali ya kikoloni au raia wa kigeni walioishi hapa nchini. Kulikuwa na timu ya jeshi ya kikoloni ya 6 Battalion Kings African Rifles Care. Kulikuwa na timu ya wazungu ya Aga Khan Club, kulikuwa na timu ya Tanganyika Territorial Police na timu ya mamlaka ya reli iliyoitwa Tanganyika Railways. Pia kulikuwa na timu ya shule za sekondari na za idara za serikali. Hali kadhalika kulikuwa na timu ya Waarabu watupu Arabic Scots, timu ya watu wenye asili ya Sudan iliyoitwa Sudanese Community na timu ya Wahindi ya Sikh iliyoitwa Kaisas Club. Mpira ulipoanza kupata umaarufu kwenye maeneo ya wazawa, timu za wazawa zikaanza kujitokeza, na ndipo mwaka 1933 timu ya kwanza kabisa ya wazawa ilianzishwa ikiitwa New Strong na ikashiriki ligi hiyo. Miaka miwili baadaye, yaani mwaka 1935, timu nyingine ya wazawa ilianzishwa na kushiriki ligi hiyo. Timu hiyo iliitwa New Young, na pia kulikuwa na timu ya Ilala Staff iliyoundwa na wakazi wa eneo la Ilala. Kuanzishwa kwa timu hizi kukaichangamsha ligi hiyo, kwani ilianza kuvutia wazawa wengi wakizifuata timu zao. Hata hivyo, New Young haikudumu kwenye ligi, kwani mwaka huo huo ikashuka daraja. Kitendo cha timu hiyo kushuka daraja kikawagawa wanachama wake, ambao baadhi yao waliwalaumu viongozi wao kwa kutumia vibaya pesa za michango yao na kuisahau timu. Mgogoro huo ukawafanya wanachama hao wajitenge. Mwaka 1939 wanachama hao wakaanzisha timu na kuiita Sunderland. Baadhi ya vyanzo vinaeleza kuwa wanachama hao waliita timu hiyo kwa sababu mwaka huo klabu ya Sunderland ya England ilitwaa ubingwa wa ligi ya nchi hiyo. Wanachama waliobaki katika klabu ya New Young wakaibadilisha jina timu yao na kuita Young Africans na kujipanga upya kurudi katika ligi ya daraja la kwanza ili wasichekwe na wale waliojitenga, na ndipo upinzani ulipoanza. Ligi ya Dar es Salaam ilikuwa ikisimamiwa na chama cha soka cha mkoa wa Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Football Association, ambapo kiliongozwa na raia wa kigeni watupu. Mwaka 1939 Wazawa wakataka kuanzisha chama chao ili kisimamie ligi ya wazawa watupu walioita African Association League. Hawakuwa na lengo la kujitenga na ligi ya mkoa, bali walitaka kuitumia ligi yao wenyewe kujiandaa ili wakiingia kwenye ligi ya mkoa timu zao zitoe ushindani mkubwa. Lakini haikuwa bahati, kwani serikali ya kikoloni ililiangalia wazo hilo kwa jicho la tofauti. Mkoloni alihofu kwamba endapo wazawa wataanzisha ligi yao itawakusanya watu wengi, ambapo yawezekana wangeanza kuhamasishana harakati za kisiasa na hatimaye kuanza kudai uhuru. Hivyo ligi ya wazawa ikapigwa marufuku, ambapo serikali ya mkoloni iliagiza meya wa mji au liwali kama alivyofahamika wakati huo ahakikishe kwamba ligi hiyo haifanyiki. Liwali huyu hakufanikiwa kuzima ndoto za wazawa, hivyo serikali ya mkoloni ikamwondoa na kumleta liwali mwingine aliyeitwa Muhsin kuifanya kazi hiyo. Muhsin alikuja na wazo la divide and rule, yaani wagawe watawale, na alipanga kuwagawa wazawa kwa kuzichonganisha timu zao mbili kubwa za Young Africans na Sunderland. Muhsin ambaye kiasili alikuwa Mwarabu, aliandaa mtego wa kuiteka moja ya timu hizi na kuiunganisha na timu ya Waarabu watupu iliyoitwa Arab Sports. Mtego huo ukainasa timu ya Sunderland na kuiunga na timu ya Arab Sports, na hiyo ndiyo sababu ya Sunderland na baadaye Simba Sports Club kuwa na uhusiano wa karibu na jamii ya Waarabu. Kitendo cha Sunderland kukubali kuungana na timu ya Waarabu kilizima ndoto za wazawa kuwa na ligi yao. Hii iliwakera Young Africans ambao waliwaona wenzao wa Sunderland kama wasaliti, na hapo chuki baina yao ikaongezeka. Baada ya kuzuka kwa vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 1938, timu nyingi za taasisi za idara ya serikali zikajitoa kwenye ligi na kuziacha timu za wazawa pekee. Hapo ndipo Young Africans na Sunderland zilipokoleza upinzani wao, kwani walibaki wao kama wakubwa pekee. Mwaka 1942 Young Africans wakawa wameshinda ubingwa wa ligi hiyo mara 4 na baadaye utawala ukahamia kwa Sunderland ambao nao kufika mwaka 1946 wakawa wameshinda ubingwa mara 4. Vita ya kuwania ubingwa ikakoleza uhasama baina yao. Baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, mpira ukasambaa katika maeneo mengi ya Tanganyika na mwaka 1965 ligi ya Dar es Salaam ikavunjwa na kuanzishwa ligi ya taifa. Ligi hiyo ikasababisha uhasama wa timu hizi kuhama kutoka uhasama wa kimkoa na kuwa uhasama wa kitaifa. Uhasama huo ukaligawa taifa katika rangi nne kubwa, nyekundu na nyeupe ambazo ni rangi za Sunderland na manjano na kijani ambazo ni rangi za Young Africans. Mwaka 1972 Sunderland ilibadilisha jina na kuwa Simba Sports Club kutokana na agizo la serikali la kuachana na majina ya kikoloni.